Linavyokufanya uongezeke, au nasema jinsi imani inavyokufanya uongezeke. Nilisema kwamba haya maneno mawili, neno la Mungu na imani, ni vitu ambavyo haviachani. Ukitoa neno la Mungu, imani inasimama. Ukitoa imani, neno la Mungu linasimama. Kwamba imani pasipo neno la Mungu huwezi kuwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni namna gani unaweza kuongezeka ukiwa msomaji wa neno la Mungu? Ndani yako unaongeza nguvu za kiroho, na sio ulisome kama vitabu vingine. Soma kwa namna jinsi Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Maanake kabla hujasoma Biblia, hakikisha kwamba umemwomba Mungu akuongoze ili uyaelewe haya maneno vizuri. Unaposoma neno la Mungu ukalitafakari ndani yako, tunasema lile neno linaenda kuachilia nguvu ndani yako. Likiachilia nguvu ndani yako, linatengeneza imani. Uweze ukachukua hatua yoyote pasipokuwa na imani. Uweze ukachukua hatua yoyote pasipokuwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Nikasema kwamba kama imani chanzo chake ni kusikia, maana yake kwamba neno la Mungu lina uhai. Ukiingiza neno la Mungu ndani yako, maana yake umeingiza uhai, umeingiza kitu ambacho kina uhai, umeingiza kitu ambacho kinaweza kikakusemesha, umeingiza kitu ambacho kinaweza kikakusikilizisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma neno la Mungu ukaliingiza ndani yako, maana yake umeingiza Yesu ndani yako. Neno la Mungu likikaa ndani yako, maana yake umemchukua Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako, aliyekufa msalabani kwa ajili yako, alafu umemkalisha ndani yako. Unapotembea hatua moja, unapotembea hatua ya pili, na yake na Yesu Kristo anatembea ndani yako. Watu tunashindwa kutambua kwamba neno hili ukilichukua kama lilivyo, ukawa unatembea nalo, unaishi nalo, maana yake kwamba Yesu Kristo yuko ndani yako. Ndio maana tunasema unaposoma neno la Mungu kwamba kuna nguvu zinazalishwa ndani yako. Maana yake Yesu Kristo aliye ndani yako, ambaye kupitia hili neno takatifu sasa anafanya kazi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ushinde dhambi inahitajika uwe na neno hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilisema kutokuwa na neno lililo hai ndani yako, wewe huwezi ukashinda dhambi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti aliniuliza swali, akaniambiaje, mtumishi, hivi kwa nini sisi wanawake kazi yetu kubwa kwamba tunawateka wanaume? Kwamba nikisoma Biblia naona kwamba kuna wanawake wengi walifanya wanaume wakaanguka. Rafiki yangu, nataka nikwambie, ukishakuwa na neno ndani yako, maamuzi utakayofanya ni ya kwako peke yako. Sio kwamba eti mwanamke anafanya maamuzi juu ya mwili wako, anafanya maamuzi juu ya mwili wako kwa sababu wewe hauna neno la Kristo. Ukiwa una neno la Kristo ndani yako, maamuzi hayo yatakuwa ni ya kwako. Usije ukamsingizia ukasema ni kwa sababu ya huyu mwanamke ndio kanifanya nianguke. Hapana, Yesu Kristo ni wa kwako peke yako ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiseme kwamba fulani kanifanya nianguke. Hapana, Yesu ni wa kwako peke yako ndani yako. Ukifanya maamuzi unafanya na Yesu wako peke yako ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna cha kuangusha, hakuna cha kuteka.